Timu ya usimamizi wa utoaji wa huduma za afya mkoa wa Dar es Salaam RHMT imefanya ziara ya usimamizi shirikishi katika halmashauri zote za jiji hili kuanzia tarehe 10 mpaka 17 Juni 2025 kwa lengo la kutathmini hali ya utoaji wa huduma za afya na ustawiwajamii kwa kipindi cha robo ya nne ya mwaka huu.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Katika ziara hiyo, RHMT ilifanya tathmini ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya sekta ya afya ikijumuisha huduma za lishe, usimamizi wa dawa na miundombinu ya afya. Pia walikagua namna ambavyo timu ya usimamizi wa ngazi ya halmashauri CHMT kama zinazingatia miongozo ya kitaifa katika uongozi, utawala na uwajibikaji wao wa kila siku.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Baada ya kukamilisha ziara katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, timu ya RHMT ilifanya kikao cha kujadili matokeo ya kutoa mapendekezo na kuboresha huduma za afya. Mapendekezo hayo yatawasilishwa kwa mamlaka husika kwa ajili ya hatua zaidi. Akizungumza kiongozi wa timu ya RHMT Bi Enezaeli Ayo siku ya kuanza ziara hii muhimu katika halmashauri ya manispaa ya Temeke, alieleza yafuatayo.
Tunapofanya usimamizi shirikishi tunafanya katika maeneo yote ya kutolea huduma, kuanzia katika maeneo ya maabara, eneo la tiba, eneo la kinga na eneo la ustawiwajamii, eneo la utoaji wa elimu ya afya kwa umma, eneo la lishe, eneo la huduma mbadala za HIV pamoja na TB, na pia katika magonjwa ya yale ambayo ni ya mlipuko na magonjwa ambayo si ya mlipuko ambayo ni magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni maeneo mengi, yani yaliyoyataja ni machache tu, lakini ni maeneo mengi ambayo tunasimamia zile huduma kuhakikisha kwamba zinafanyika vizuri katika mkoa.
Katika supervision hii tumetumia nyenzo mbili. Kuna moja inaitwa Integrated Supportive Supervision na nyingine inaitwa RMS, RMSSH na RMSSC. Tuseme ni tatu kwa sababu kuna za hospitali na kuna zile za halmashauri. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwanza ni desturi yetu kila robo na katika mpango wetu kazi ambao tumeuandaa, kila robo lazima tufanye supportive supervision, yani usimamizi shirikishi. Kwa hiyo tumefanya katika vituo vya kutolea huduma ngazi ya msingi. Nikisema ngazi ya msingi namaanisha kuanzia kituo cha afya pamoja na ngazi ya wilaya. Na mara nyingine huwa tunaenda mpaka kwenye dispensary kulingana na muda unavyoturuhusu.
Na kwa upande wao viongozi na watumishi wa idara ya afya walitoa maoni yao kuhusu ziara hii ya usimamizi shirikishi.
Leo tumepokea wageni wetu kutoka ofisi ya usimamizi wa afya ya mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya usimamizi shirikishi ambao wanafanya kila robo. Tunashukuru kwa kuwa katika ujio wao kuna vitu vingi sana tunajifunza. Cha kwanza wanapongeza maeneo yote ambayo tunafanya vizuri, na kuna maeneo mengi wameona tunafanya vizuri kuhusu takwimu, tunatumia vitabu vipya ambavyo tayari watumishi wetu wamepata mafunzo, lakini kuna eneo la rufaa za wagonjwa kutoka vituo vya chini kuja hospitali yetu na kutoka hapa kwenda hospitali ya taifa Muhimbili, Mloganzila, JKCI pamoja na Moi. Lakini kuna maeneo ambayo pia wanaonyesha changamoto ambazo tunatakiwa tuzirekebishe. Sisi kama timu ya uendeshaji wa huduma za afya za hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala tumeyapokea, kwa mfano kuboresha mfumo wa M-Mama, ambapo kituo chetu sasa kitakuwa ni hub kwa Dar es Salaam, kwamba wagonjwa wote wa M-Mama sasa watakuwa wanaratibiwa kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala. Kwa hiyo wametupa namna gani ambapo tutafanya vizuri kwenye hilo eneo.
Hii ofisi ya huduma kwa wateja kwa kweli imepunguza ile malalamiko ya hospitali kutoka nje ya taasisi na kwenda sehemu ambayo sio sahihi. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu analalamika kitu, lakini angeelekezwa angekuta sio lalamiko, labda ameona kwamba amefanywa vibaya, lakini ukienda ukimsikiliza unakuta ni kitu ambacho tu hawakuelewana katika maelezo. Sasa zamani ilikuwa mtu anatoka moja kwa moja kwenye vyombo vya habari, lakini sasa hivi mtu anajikuta Anaridhika na maelekezo na hiyo inamfanya afurahie huduma. Na yule ambaye labda alikuwa hana mtu wa kumsaidia, basi inamsaidia kwa sababu akifika hapa anakutana na mtu ambaye atamsaidia apate huduma zake stahiki.
Na kwa kuhitimisha, ziara hii ya usimamizi shirikishi imetoa fursa muhimu ya kutathmini utendaji wa sekta ya afya katika mkoa wa Dar es Salaam. Matokeo ya ziara hii yatasaidia kuboresha huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe kwa wananchi.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.